Ninaamini elimu ya fedha itakayotolewa kupitia programu hii ya Zogo Mchongo itawafungua Watanzania wengi juu ya fursa zilizopo kwenye taasisi za fedha zikiongozwa na benki ya CRDB. Maarifa watakayoyapata pia yatawasaidia kujikomboa kiuchumi na kuliwezesha taifa kuyafikia malengo ya kuwa na uchumi jumuishi. Ubunifu huu unaofanywa na benki ya CRDB unaunga mkono juhudi zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuboresha maisha ya wananchi kwa kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika na rasilimali zinazomzunguka. Iwapo juhudi na mipango ya serikali itaungwa mkono na sekta binafsi kama inavyofanywa na benki ya CRDB kufikisha elimu ya fedha kwa wananchi, naamini hakuna adui atakayesimama mbele yetu na maendeleo ya taifa letu yatakuwa endelevu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Hongereni sana benki ya CRDB kwa ubunifu na juhudi zenu za kuwaelimisha Watanzania. Wageni waalikwa, takwimu zinaonyesha fedha nyingi nchini zinazunguka kwenye sekta isiyokuwa rasmi. Jambo hili kwa kiasi kikubwa linachangiwa na ukosefu wa elimu ya fedha. Wananchi na wengi hawafahamu faida za kurasimisha biashara zao wala matumizi ya huduma za fedha. Kwa kutorasimisha biashara zao, wajasiriamali wengi nchini wanajinyima fursa za kunufaika na mikopo pamoja na huduma nyingine za kibenki. Wafanyabiashara hawa wengi ni wadogo, hushindwa kutoa taarifa zao za biashara kutokana na kutokuwa na kumbukumbu zinazothibitika.
Pamoja na jitihada hizi, benki pia imekuwa ikidhamini vipindi mbalimbali vya redio na televisheni pamoja na makala mbalimbali za magazeti kuhakikisha kwamba elimu ya fedha inawafikia wengi. Pamoja na kuanzisha programu hizi ambazo nimezitaja, bado tuna imani kwamba wenye uelewa ni wachache sana. Malengo yetu vile vile ni kuhakikisha kwamba elimu hii ya Zogo Mchongo, pamoja tunajua kwamba Klaus mnaonyesha mna programu ambazo mmezipanga, lakini watu wetu kwenye vyombo vyetu vya kawaida vya ndani itakuwa inarudiwa mara kwa mara zaidi, na sasa hivi ni bure. Kwa hiyo lazima bando, nimesikia bando wamezingatia bando, kwa hiyo hata kwenye simu utakuwa na nafasi ya kuiona. Kwa kwangu nasema hivi, fungueni milango ya elimu ya fedha na angalieni ndoto zenu zikipaa katika mawimbi au mawingu au mabawa ya uwekezaji sahihi wenye maamuzi bora. Mafanikio yako ya leo na ya baadaye yako katika mikono yako. Tushikamane na tutembee pamoja. Huu ndio msemo wangu.